ODM. OD.
Janabi winje. Karabo. Kuna ngoma. Yanamiala. Kanungo, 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 eteko.
Aya, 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 aya. Aya DJ.
Kanungo.
Aya DJ. Kina mama ODM hai. ODM. ODM. Hakuna kutoroka, tuko tayari na hakuna kutoroka, si ndio? ODM. ODM. So ya kwanza ni tuko tayari, ya pili ni hakuna kutoroka, si ndio? Kina mama ODM. ODM. Asanteni, tuketi tuzungumze kidogo. Tunajua kina mama wameketi kuanzia asubuhi na hatutaki kuchukua muda zaidi. Tuko na shughuli ya kufanya launch ya vitu tofauti tofauti, lakini President tutani advise tuzungumze kwa ufupi alafu tumalizie na kulaunch, ama namna gani? Tuzungumze kwa ufupi alafu tumalize na kulaunch. Wacha nimkaribishe Deputy Governor wa Kilifi, Her Excellency Flora Chibule Watsuma. Wacha nimkaribishe aseme neno moja alafu niendelee.
ODM! ODM! Kina mama hai! Kina mama eh? Kina mama! Kina mama mwa! Jamani, nawasalimia. Leo ni siku yetu kina mama, tufurahi na kokote tunapeperusha bendera ni ODM. Mkumbuke 20 na mwezi huu tarehe 27, furaha ya wana Kilifi itakuwa kuchukua kile kiti cha UMP. Kwa hivyo mambo ni ODM. We love you.
Asante sana. Na mimi niseme, mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na governor wa county ya Homa Bay. Na mimi niseme ya kwamba uti wa mgongo wa chama hichi chetu cha ODM ni kina mama. Wale ambao wamesimamisha hiki chama kwa miaka 20 na ni kina mama wa chama, kutoka Vanga huko Kwale kupitia Mombasa kwenda Kilifi, Tana River, Taita Taveta, Wajir na Garissa na kwenda mpaka Turkana huko Todonyang mpaka Nyatike, Wuotho Rumo, Mageta Island. Kina mama wa chama wamepea baba yetu Raila Amolo Odinga support hii miaka yote na wamesimama na chama. Na mimi niwaombe, kwa sababu baba yetu Raila Amolo Odinga pia alisimama na kina mama. Umeona viongozi kina mama hapa, wajumbe, ma MCA, mimi kama gavana, maseneta ambao wamechaguliwa kwa tikiti ya chama cha ODM. Na mara nyingi baba alisimama na sisi wakati aliambiwa huyu mama hawezi, baba alisimama kidete akasema mama apate nafasi. Mkikumbuka kina mama, baba alikuwa akisema hadithi ya mama ambaye anaingia katika siasa. Alisema mama anakuja kusimama na baba ambaye amezaliwa pale, akaenda shule pale, akatembea pale, kila kitu akafanya pale. Na mama anatoka kwingine, anaolewa pale na anasimama na yule mtu ambaye ameishi pale miaka yote. Hii ilikuwa ni hadithi ya baba. Na alisema mama akisha Jikakamua afike mahali, basi chama impatie full support. Mimi nataka kuambia kina mama tusikufe moyo. Kuna wale ambao wamesema ati vile baba sasa hayuko, chama inaenda kusambaratika na chama inaenda kukufa. Nyinyi kina mama mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Na mimi niwaelezee, sisi kama viongozi wa chama tumeketi pamoja. Mwenyeji wetu hapa Abdul Swamad Sharif Nasir ambaye ndiye deputy party leader wa chama hapa Coast, Deputy Party Leader Paul Simba Arati, Deputy Party Leader Godfrey Osotsi, waziri ambaye pia alikuwa Deputy Party Leader Hassan Ali Joho na party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Tumeketi tukasema hakuna mmoja wetu ambaye anaweza kusimama aseme yeye ni baba ama anatoshea kiatu ya baba. Hakuna, kwa sababu baba was a once in a generation leader. Lakini sisi tukishikana wote, tukae pamoja, tuweke miguu yetu pamoja, labda inaweza kutoshea nusu ya ile kiatu baba ametuachia. Na nyinyi kina mama mnakumbuka tukiwa Kasarani 2022 tukilaunch campaign, baba alisema ile famous quote ya Martin Luther King, akasema, "I have been to the mountain top, I have seen the glory land. I may not get there with you, but together you will get there." Together. The key word is together. Pamoja mtafika kule mahali ambapo baba alifanya nini? Aliona. Na mimi niseme kama mwenyekiti wa chama mama, wamama wanafanyia chama kazi mashinani, lakini ikifika wakati wa nomination wanaambiwa leta makaratasi, umesoma mpaka wapi, umesoma kiasi gani, unajuana na nani, wewe umetoka pande gani. Mimi leo niseme kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama, wakati unafanyia campaign chama, hakuna mtu anakuuliza masomo yako. Hakuna mtu anakuuliza masomo yako wakati wa campaign. Kama hawaulizi masomo wakati wa campaign, wasiulize masomo wakati wa nomination. Mtu asiulize masomo. Iangaliwe ya kwamba nani amefanyia kazi chama, nani ametembea mashinani, nani ametembea usiku na mchana, nani amefanyia kazi chama. Huyo ndiye achukuliwe, afanyiwe nomination, afanyiwe reward, awe mzee awe kijana. Kina mama hoye! ODM hoye! Nimemaliza. Nimemaliza kwa kusema kama viongozi hatutawaangusha. Tutasimama na maadili ya chama, tutasimama na maadili ya wananchi, tutasimama na maadili za ODM. Hakuna siku hata moja tutaangusha chama cha ODM. Tutabaki kama tumesimama na tumesimama pamoja kwa heshima ya Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hayo mengi, nimwalike hapa mwenyeji.